Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Yes, it's Friday, it's Furahi Day. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza ile kimichezo. Mimi ni wakuitwa Justa Julius ambaye leo hii nimekuja kwa shari. Niko wazima kwanza.
Kwa nini? Wazima kwema?
Niko na Raymond Elias Malafyale, niko na Juma Shabani.
Tusifanyane hivyo, tusifanyane hivyo, tusifanyane hivyo.
Niwaambie tu kweli. Jana nilikaa nikawa nafuatilia Sports Gear, alafu Juma ukaongea kauli moja ukasema hii crew tumeimisi sana, hatujapata muda mwingi. Yaani
Juma, mi nitoe. Juma ndo alizungumza.
ulisapoti.
Mi alisema kuwepo hapa, achana na clue.
Yaani
Unajua ni kitambo mimi hatujachambua hapa, ukiwa na wageni na wageni, wageni
yaani kuanzia wiki iliyopita palikuwa bize.
Hakuna mlizungumza kuhusiana na Petro kukaa kuhosti.
walitawala. Justa, mimi kweli mimi nimchague Petro over you?
Nyie nikasema hili nawawekea hapa ili na
Justa, hata ungekuwa wewe ni mimi ungemchagua Petro over you?
Kwa Petro umemkataa.
Rasmi.
Petro na andazi.
nachagua andazi.
Nachagua Petro. Nachagua Petro.
Sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo. Kubwa zaidi ni Young Africans na Singida Fountain Gate ambao wanaingia dimbani leo hii majira ya saa 12 na dakika 45, na dakika 15,
Yeah, na robo. Na dakika
Yeah.
si ndio?
15.
Yes, tutakuja kuzungumza vizuri kabisa rekodi za timu hizi pale ambapo zilikutana kwenye ligi kuu NBC, lakini vile vile tutakuja kuzungumza vikosi, ubora, benchi la ufundi, tutakuja kuangazia kwa kina zaidi kuhusiana na vikosi hivi viwili. Na moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PM Bet ambao wanakuletea promotion ya Royal Sports. Kwa wale ambao wanabashiri, kwa wale ambao wanatengeneza mkeka, kwa wale kubeti ndo kila kitu kwao. Basi PM Bet ipo kwa ajili yako, kwani unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki, simu janja mkononi kila wiki na vitita vya pesa. Na hii ni nje kabisa ya ile pesa ambayo unakuwa umeivuna kwenye mkeka wako ambao unakuwa umeupata kutoka kwa PM Bet. Endelea kujisajili ili uweze kunufaika na bonus mbalimbali na promotions zingine nyingi sana ambazo zinatolewa na PM Bet. Yes, wakati tunatazama ya kimichezo ambayo imetokea hapa nyumbani, mkononi mwangu niko na magazeti ya kimichezo. Nitakuwa na gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti ambayo haya pia tutayatumia kuiangazia ni kipi ambacho kimeandikwa kwa siku hii ya leo. Tunaanzia kwa Singida Big Stars, tunaanzia kwa Young Africans. Timu zote hizi mbili, kwanza kwenye msimamo pale, Singida ipo nafasi ya ngapi hivi?
Ya 9.
Iko nafasi ya 9.
Yeah.
Young Africans akiwa kileleni akiwa na michezo yake 6 mkononi, na maana huwa anaenda kwenye mzunguko wa 7 kwa upande wa Young Africans.
Yeah. Yeah.
Nadhani the same kwa Singida pia.
Singida nao, Singida na michezo mitano kama sikosei. Mitano sita, mitano.
Yeah, mitano.
Singida na michezo mitano.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo Singida unaenda kuwa mzunguko wake wa 6, huku kwa Young Africans unaenda kuwa mzunguko wa 7.
Wa sita.
Wa saba, wa sita. Wote wako sawa. Wa ana mizunguko sita, si ndio?
Yanga tayari ana mizunguko 6. Ina maana huu wa 7
Yeah,
Wa saba.
kwake
Singida ndo
huu wa saba.
yeye.
anautafuta wa sita.
Yeah.
Ehe, yeah.
Yeah.
Aha, tuanze kuwazungumza hapo. Kwanza ameizungumza msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate Masanza, Hussein Masanza, amesema kwamba hawatokubali na ile wanasema desturi ya wao kuonekana kwamba ni Yanga B, msereleko wao, basi leo inaenda kuwa kikomo. Leo matokeo yanaenda kupatikana. Hiyo ni kauli ya Hussein Masanza. Ukilitazama benchi, ukitazama kikosi, ukitazama quality, ukitazama kila kitu kuhusiana na Yanga pamoja na Singida, hilo linaweza kuwezekana leo?
Linawezekana. Na jana nilikuwa naisikiliza interview ya beki wa Singida Abdul Majid Mangalo, amesema kwamba watajitahidi zaidi kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanasogea katika upande wa nafasi za juu. Na unajua Singida kuanza kwao kwenye ligi hawakuanza na kasi kubwa sana, walianza na sare almost kama tatu, wakaanza kupata matokeo ya kuchechemea, lakini sasa hivi naiona mwalimu kashaanza kuanza kutafuta combination nzuri ya timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kufanya vizuri. Na tutarajia huu ni msimu wao wa pili kwenye upande wa ligi. Msimu wa kwanza walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza walifika fainali ya Mapinduzi Cup, wakaja wakamaliza wakiwa nafasi 4 za juu, wakaja wakafanikiwa pia kuingia kwenye michuano ya FA ambapo walifika mbali zaidi. Kwa hiyo kwao ilikuwa kama vile mafanikio kwa msimu wao wa mara ya kwanza, lakini haya yote hayaji hivi. Ni lazima pia tuweze kusifu kwamba waliingia sokoni wakafanya uwekezaji mkubwa, walikuwa na mwalimu wao Hans Ambaye amekuwa na Singida kwa vipindi viwili tofauti tofauti. Alikuwa na Singida Big Stars, alikuwa na Singida United, Singida Big Stars pamoja na Singida Fountain Gate, kitu ambacho mwanzoni mwa msimu baada ya kupata matokeo ya kusuasua waliamua kuweza kufanyaje, kuweza kuachana nayo. Ukiangalia target ya Singida kuelekea kwenye mechi ya Yanga, nadhani wana matumaini makubwa sana kuweza kuvuna alama tatu. Ukiangalia kikosi cha mechi iliyopita, kulikuwa kuna rotation kubwa sana kwenye upande wa kikosi chao. Ukianza kwenye safu ya ushambuliaji, alianza Habibu Kiombo, kitu ambacho tumekuwa hatujakizoea kwenye upande wa kikosi cha Singida. Mara nyingi wamekuwa na Francis Kazadi ambaye naye kwa bahati mbaya ama nzuri bado amekuwa hana mwendelezo mzuri wa kufanyaje, wa kuweza kuscore. Lakini ukiangalia kina Chuku na hakuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza. Yusuf Kagoma hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, alianza Bruno, kitu ambacho msimu huu pia Bruno ameonekana si miongoni mwa wachezaji ambao wenye potential kubwa sana, kwa sababu hakuwa kwenye pre-season nzuri, na hata baada ya kuingia kwenye timu bado unamuona ana struggle zaidi kuweza kuingia na kuweza kutafuta namba kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Lakini bado wamekuwa na changamoto kubwa sana kwenye safu yao ya ulinzi, especially namna gani ambavyo mwalimu anaweza akatengeneza muunganiko mzuri kuhakikisha kwamba wanafunga lakini na wao hawafungi. Ukiangalia mechi ya mwisho wameweza kupata ushindi wa magoli 3-2, lakini kama muda ulikuwa unaongezeka zaidi tungetegemea pengine mechi ingeenda kumalizika kwa sare ya 3-3, kwa sababu Namungo kuna namna ambavyo mwalimu aliamua sasa ifungue timu aanze kuwashambulia Singida kuanzia kwenye eneo lao la juu, na pale ndipo hali ilipoanza kufanyaje, ilipoanza kubadilika zaidi. Siamini sana kwenye muunganiko wa Kano pamoja na Makame kuhakikisha kwamba anaenda kuwa na safu bora ya ulinzi. Nadhani kama mwalimu angemtengeneza vizuri Mangalo akatengeneza partner pamoja na Kano, kuna uwezekano mzuri Singida wakawa na safu bora ya ulinzi. Kitu ambacho kinachonipa wasiwasi, wanaenda kukutana na timu ambayo bora ambayo tayari imeshafunga magoli mengi kwenye upande wa ligi, na ukiangalia Yanga wamekuwa na watu watatu kwenye eneo la midfield, kitu ambacho kinanipa wasiwasi mkubwa sana kama Singida wanaweza kapishana Yanga kwa dakika 90 pia wakawa salama.
Okay.
Yeah, amezungumza Juma kuhusiana na kuidai safu ya uzuiaji ya klabu ya Singida and Fountain Gate. Lakini kwangu mimi nafikiri madai yangu yapo zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Unajua Singida mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu imecheza michezo mitano, imefunga magoli 6, imeruhusu magoli 6. Ina maana haina goli lolote ambayo inalo kwenye aggregate. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani na idai safu ya ushambuliaji kutokana na watu ambao naamini wanaweza kufanya bora zaidi kuliko ambacho wanafanya sasa hivi, kama wataendelea kupewa nafasi. Mshambuliaji kama Elvis Rupia, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanaitikisa East Africa kwa sasa, na ni ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa performance na amecheza ligi kuu ya Kenya kwa misimu 7. Amecheza mechi 56 katika hiyo misimu 7. Amekuwa top scorer mara mbili msimu wa 2020, 21, lakini pia 22, 23, na aweka rekodi ya kuwa mfungaji mwenye magoli mengi zaidi katika msimu uliopita akiwa na Polisi akipachika mabao 25. Unaweza kuona ni mchezaji ambaye ina maana ana ratio ya kufunga magoli walau 10 kwenye kila msimu. Kwa natumai mwalimu mpya Ricardo Ferreira anaweza akawa amekiona kitu ambacho anaweza akakiofa, anaweza kaanza naye kwenye mchezo wa leo. Kama kweli Singida wanahitaji kupata chochote katika mchezo huu, wanahitaji magoli. Goals wins you games. Aliwahi kuzungumza mmoja kati ya watu maarufu sana katika mpira. Utacheza, utafanya nini, lakini kitu ambacho kitakupa alama tatu ni kuweka mpira nyuma ya nyavu, na Elvis Rupia ni specialist katika eneo hilo. Tunamzungumzia John Bocco kwamba ni moja kati ya top scorer wa muda wote ligi kuu Tanzania. Ana wastani wa kufunga magoli 10 katika kila msimu. Kwa hiyo Elvis Rupia ni moja kati ya watu wenye kamba hiyo. Kwa hiyo kama Ricardo Ferreira anaweza kumwamini leo akampa nafasi, naamini anaweza kaofa kitu cha tofauti na kuingia katika kimia cha klabu ya Young Africans.
Sema kuna shida moja ujue kwa upande wa Singida, si ndio? Ni miongoni mwa timu ambayo yenye mtaji wa washambuliaji wengi sana.
Sio washambuliaji tu, yani Singida ni timu ambayo ina squad. Yani yenyewe haina timu, ina squad. Ninapozungumzia squad, yani watu nje kuna watu, ndani kuna watu. Unaona kama safu ya ushambuliaji kuna Kiombo, Kazadi, Kagere, kuna Elvis Rupia. Kiungo sijui wana Chakei, wana Chuku, wana Abuya, wana Ndambwile, wana Kagoma. Beki ya kati tu wana Waziri, wana BMS Kamo, wana Makame, wana Abdulmajid Mangalo. Fullback kulia kuna Kajili, Gian, kushoto huku kuna Ayambegu, kuna nani mchezaji huyu aliyetoka Simba, Gadiel Michael, goalkeeping ndio useme. Kuna yani wana Watu kila eneo, yani Ricardo Ferreira sijui sababu yake inaweza kuwa nini.
Watu wanao.
Lakini inawezekana ukawa na wachezaji wengi lakini bado wakawa na changamoto moja kushuka pia kwa upande wa viwango. Najua Singida baada ya performance ya msimu uliopita ya Bruno Gomez, si ndio, walikuwa na matarajio makubwa sana kuelekea kwenye misimu inayofuata, na ndio maana baada ya kumalizika kwa season pia walimpa mkataba wa miaka 2, na baada ya kwenda kuoa na kwenda honeymoon na kutoshiriki kwa upande wa pre-season, nadhani imeenda imemuaffect kwa asilimia kubwa.
Lakini pia alikuwa na slight injury.
Ya, lakini hata akiingia hata kwenye mechi unaona kabisa utimamu wa mwili bado unakosekana kwa asilimia kubwa.
Sio Bruno yule wa msimu uliopita.
Na Singida sasa hivi tuseme kwamba ananufaika na ufungaji wa magoli kupitia viungo wao. Nadhani best performance mpaka kwa sasa hivi ni Maarufu Shakei. Huyu ndo mchezaji pekee ambaye anaonekana akiweza zaidi kuweza kuibeba timu. Kama atakutana na opponent ambao wakajua namna gani ya kuweza kumdhibiti na kuweza kupita kwenye njia, bado kwa Singida unaona wana struggle sana kuweza kufanyaje, kuweza kufunga magoli. Of course wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bado wanakosa namna gani ya kuziconvert zile nafasi na kuwa magoli. Wana washambuliaji zaidi ya wanne ambao mwalimu anaweza akapata option tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutengeneza safu bora ya ushambuliaji, lakini bado unaiona timu inahangaika zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo tumeishuhudia ikiruhusu magoli kwenye michezo miwili tu. Wameruhusu magoli mawili dhidi ya IHEF, wameruhusu magoli mawili dhidi ya Azam FC. Na hizi timu ukiziangalia kwa asilimia kubwa ndo zilizompa wakati mgumu pia hata msimu uliopita. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo inaenda kumkutanisha mtu ambaye pengine ana safu buto ya ushambuliaji inaenda kwenda kukutana na safu bora ya ulinzi, kitu ambacho nakiamini zaidi kama na Yanga wataingia na ile spirit ambayo tumeiona kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam, nadhani Singida inawezekana wakawa ni wahanga kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Hata ambaye umemzungumza Hamadi Waziri, naye bado sometimes amekuwa na makosa mengi sana ya mchezaji mmoja mmoja ambaye amekuwa akiwagharimu kwa asilimia kubwa. Of course akicheza Yusuf Kagoma kwenye eneo katikati, unaiona timu inakuwa imetulia, haina pressure kubwa, lakini bado makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndo amekuwa akigharimu sana Singida.
Na Yanga yenyewe nimejaribu kuangalia Singida ambayo imekutana na Yanga kwa msimu uliopita haijawahi kupata matokeo,
Yeah.
Yeah.
na sasa hivi tunaizungumza Yanga ambayo inatafuta alama tatu kwa udi na uvumba. Ule mchezo mmoja ambao walipoteza dhidi ya IHEF unaendelea kuwa haunt mpaka leo.
Yeah.
Wapo kileleni ndio kwenye mizunguko sita ambayo sasa ni kucorrect pia.
Yeah.
Singida pia na wenyewe wamecheza mizunguko sita.
Amecheza sija, alicheza na Namungo.
Yeah, wamecheza mizunguko sita.
Alicheza na Namungo.
Kwa hiyo wote wanaenda kwenye mzunguko wa saba.
Kwa saba.
Sasa Yanga ana njaa ya magoli, ana njaa ya point.
Sijalizika sana na kiwango ambacho nilikiona kutoka klabu ya Young Africans dhidi ya Azam. Siamini kama ilikuwa ni moja kati ya Yanga ambao walianza nao msimu huu. Unajua wakati ligi inaanza kuna standard Yanga alionyesha kwamba okay, msimu huu sisi tutakuwa tunacheza katika level fulani, lakini baada ya kupoteza mchezo na IHEF
Kama imewatoa mchezoni.
kama ikatoa mchezo, lakini pia Gamondi alikuja akatoa defense mechanism akasema kwamba wachezaji wangu wengi waliitwa timu za taifa, kwa hata mechi ya kesho sidhani kama kutakuwa kuna energy ya kutosha kama watacheza walivyocheza dhidi ya Azam, hasa eneo la midfield sikuwezekana nao sana. Naamini Kagoma pamoja na Azizi Andambwile waliweza kuwapa tough game sana klabu ya Simba, na wao pia kuna midfield wazuri wakina Ngoma wakina nani, kama watacheza hivyo cheza vile, nafikiri watakuwa na wakati mgumu, wanaweza kupata matokeo, lakini watakuwa na wakati mgumu sana hasa eneo la midfield. Na Faisal Salum ni kama alikuwa anawaonesha vijana wake kwamba Khalid Aucho anatakiwa ucheze naye kwa kiasi hichi, na kama kuna muda, kama kuna vitu wamevipik Kagoma pamoja na Azizi Andambwile, basi wanaweza kumpa mchezo mgumu sana klabu ya Young Africans.
Kuna unazungumzia msimu uliopita, si ndio?
Okay.
Kwenye mechi tatu Yanga amefanikiwa kuweza kupata magoli 8 dhidi ya Singida. Mechi ya kwanza ya ligi Singida alikufa goli 4. Mechi ya pili ya ligi akafa goli 2. Mechi ya tatu ya nusu fainali ilikuwa ya FA pia Singida akafa goli 2. Kwa hiyo ukiangalia msimu tu uliopita kwenye mechi mbili, kwenye mechi tatu ambazo amekutana nazo za kimashindano, Singida alifanikiwa kuscore goli moja tu kwenye kati ya magoli 8 ambayo Yanga waliweza zaidi kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo nadhani kuhusiana na Raymond, kitu ambacho alichokizungumza, kwa sababu of course Yanga waliingia wakiwa down sana kwenye mechi dhidi ya Azam, lakini naweza nikamuelewa kitu kimoja Gamondi. Ukiangalia kulikuwa kuna mabadiliko pia kwenye upande wa kikosi chake. Tumekuwa tukimzoea akicheza Yao Kouassi kama fullback namba 2 na amekuwa na potential kwenye upande wa kikosi.
Kwenye mechi dhidi ya Azam hakuwepo, na mpango kazi ulikuwa ni kwamba tunaenda kucheza na Azam, lakini tunaenda kuwaheshimu zaidi, lakini target namba moja ni kuweza kupata alama tatu, na ndio maana tukimwangalia Joyce Lomalisa hakuwa na pressure kubwa sana kwenye lango la Azam. The same pia kwa upande wa Dickson Job ni mzuri tu endapo timu inapokuwa ikishambuliwa, ni aina ya wachezaji ambao anaweza kukaba vizuri, kukaba mtu, kukaba njia, lakini sio aina ya mafullback ambao unaweza ukamtumia kwa ajili ya kwenda kumwaga zile cross. Ukimtizama ya Okwasi amekuwa akifanikiwa kwenye hiyo engo, ametengeneza assist 3 pamoja na goli 1 kwenye mechi kwenye takriban zaidi ya mechi 5 katika upande wa ligi. Kwa hiyo walikuwa wanamkosa mtu ambaye amekuwa akizoeleka na ni muhimili pia wa utengenezaji wa mashambulizi, na ndio maana mpira Young Africans walikuwa wanaucheza sana kupitia kwenye eneo la katikati. Walikuwa hawana watu ambao wanaweza wakatanua zaidi pembeni kwa ajili ya kwenda kuwashado Azam FC.
Okay. Sasa hebu tuangalie pia ambao wameandikwa kwenye magazeti. Champion wameandika wameanza kukubali. Brazil anasema hakuna wa kuizuia Yanga, adai imekamilika kila sehemu, mziki wake wa mtisha.
Brazil.
Brazil.
Ina maana hapo nani? Loba? Au?
This is about Yanga na Singida.
Ah, Ricardo Ferreira. Kumbe kuna Brazil mwingine Singida, Ricardo Ferreira.
Kuna Brazil mwingine Tanzania bwana.
Ai! Naye ana tempa, si umeshamwangalia ana tempa naye.
Sawa. Ya, nimemwangalia. Alafu oge yake kama Robertinho.
Wale watakuwa ndugu wale mashemeji.
Takuwa ndugu.
Kuna dili Tanzania.
Okay, umeandika pia umafia mtupu, Gamondi apiga hesabu kali kuimaliza Simba.
Tarehe 5.
Aziz Ki ampa kiburi, aitumia Singida kuchora ramani, aficha mastaa. Umesikia? Singida inaenda kutumika kuchora ramani.
Hivi unaamini Yanga kwenye game ya leo anaingia amerelax?
Hapana. Yaani lazima leo uende ukampige mtu kwa ajili ya kwenda kunyanyua morali za wachezaji pamoja na mashabiki.
Yaani okay, kwa anaingia akiwa bado anakaa ile kiweruweru kwamba kuna kitu anataka kuprove. Au anaingia hii mechi nisitumie energy kubwa napata
Yeah.
No, unajua Yanga tayari uko nyuma kwa alama 3 dhidi ya Simba actually, kwa sababu Yanga na Simba ndio ambao wanashindana.
matokeo. Yeah.
Kwa hiyo kuwa tu kwa alama 3 mchezo wake wowote achana na Azam
Kwa Azam.
Na hata hivyo kwa sababu
bwana.
Kwa nini achane nayo timu iko nafasi ya 3?
ukiangalia Singida on paper bado timu bora na inaimarika kila siku.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye mechi ya Singida dhidi ya Simba, ulikuwa unaiona mechi ambavyo jinsi ambavyo ilivyokuwa na uimara mkubwa, jinsi game jinsi ambavyo ilivyokuwa ngumu baada ya kuingia Deus Kaseke, kuna namna ambavyo Simba walipoteana zaidi katika
Simba.
Hivi Simba na Singida ushakuwa na game nyepesi?
upande wa kipindi cha pili.
Wale wanatamani hadi kuuana.
Hapana, game inakuwa ngumu sana. Msimu uliopita kwenye mechi mbili, na maana Simba aliambulia kuweza kupata alama 4.
Always inakuwaga ngumu.
Game ya ugenini alipata alama 1, Benjamin Mkapa akapata alama 3. Kwa hiyo ni mechi ambayo Gamondi atahitaji zaidi kuweza kupata matokeo kwa ajili ya kwenda kuwa na morali vizuri kwenye upande wa timu na hata pia katika upande wa kambi ya Yanga. The same pia kwa upande wa Simba, anahitaji zaidi kuweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya IHEF, kwa sababu IHEF nao si aina ya timu ambazo unaweza ukasema kwamba Simba ataingia moja kwa moja ataenda kwenda kupata alama 3. Wana wachezaji wengi ambao wana quality nzuri, wanapambana. Kuna mechi ambazo wakiamka vizuri kwamba tunahitaji tuweze kupata matokeo, wanaweza wakapata vizuri. Lakini kama mmoja wapo atapoteza hii game kuelekea kwenye game inayofuata, inawezekana ikamweka kwenye mazingira mabaya sana, especially kwa upande wa Yanga, kwa sababu kapoteza alama bado mapema sana. Angalau ingekuwa mwezi wa 12, unajua tayari kashacheza mechi nyingi, lakini ukiangalia kapoteza dhidi ya IHEF, ukiangalia kwa ni mechi kama ya 4 au ya 5. Kwa hiyo na maana akipoteza na leo itampa pressure kubwa sana kuelekea kwenye mechi dhidi ya Simba.
Yeah. Yeah. Kisa Kanouté Robertinho apangua kikosi Simba. Hii ni taarifa iliyoandikwa kwenye gazeti la Champion.
Kutindi.
Haya.
Na lazima aweze kupangua pia.
Kwa
Kwa namna ambavyo kaiona partnership ya Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, nadhani imekuwa bora sana kwenye michezo hii miwili. Ukiangalia
Mzamiru kidogo atupishe.
Unaamini kwamba Mzamiru anatoka kwenye first 11 sasa hivi?
itabidi
Au Kanouté anakuwa anatumika kwenye game maalum?
na nadhani kwenye mpango kazi wa mwalimu Sadio Kanouté anafaa zaidi, kwa sababu kuna hali ambayo ameenda kuiongeza kwenye eneo la kiungo. Kuna muda ambao wakati yuko benchi alikuwa anasoma changamoto gani ambayo inaikumba zaidi timu yake.
Unaamini kwenye game kama ya AF anaweza kaanza Kanouté badala ya Mzamiru?
Mwalimu anaweza akafanya mabadiliko pia, kwa sababu Fabrice Ngoma naye katumika kwenye michezo migumu.
Hivi Simba na Ihefu wanachezea wapi?
Wanachezea Uhuru.
Uhuru nani Benjamin Mkapa hapo.
Benjamin Mkapa. Ngoja tuone.
Mbona wasikitikia?
Ngoja tuone.
Unaamini wanaweza wakampa tough game?
Mwana Ihefu wakampa tough game Simba kwa Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Chama
Haijawahi kuwa mechi ngumu.
nyepesi.
Yaani Simba na Ihefu haijawahi kuwa mechi ngumu.
Sio mechi ngumu.
Yanga na Ihefu.
Wasiwasi wangu uko sehemu moja tu.
Yanga na Ihefu ni mechi ngumu.
Yanga na Ihefu ni mechi ngumu, lakini Simba na Ihefu sio mechi ngumu.
Kwa nini
Yaani it's the same
kwa nini ipo
Wasiwasi
kwa Singida, it's
hivyo?
wangu sehemu moja.
the same kwa Singida na Yanga.
Kwa nini ipo hivyo?
Haiwagi ngumu kihivyo, tofauti kwa Singida na Simba.
Kwa nini ipo hivyo? Kwa nini ipo hivyo?
Inategemeana. The same pia Coast na Simba sio mechi ngumu, lakini Coast na Yanga
Nani? Kwa nini? Kwa nini?
Ni mechi ngumu.
huwa inatokea ni nature tu hiyo.
Yaani haiwezekani ikawa nature.
Umeelewa? Yaani huwa ni
Ndio.
Sababu ukiangalia quality ya Ihefu na Yanga quite different.
nature ya mpira.
Ndio.
Lakini wakikutana wanapeana tough game, very tough tough game.
Yeah.
Ihefu akikutana na Polisi bwalala.
Lakini hapo hapo unaikumbuka ile Espanyola ile ya miaka 10, si ndio? Barcelona hata yuko kwenye ubora huu.
Sasa ile sikuwa dabi. Hiyo ilikuwa dabi. Dabi unajua dabi.
Wakikutana Barcelona lazima afe.
Dabi yani dabi hata uweje.
Na Barcelona hakushinda kwenye uwanja wa Espanyola zaidi ya miaka 7. Umeelewa? Ukiangalia pia United ile hata ikiwa bora vipi ilikuwa ipate matokeo Goodison Park. Kwa sometime huwa kunakuwa kuna zile nature kwamba kuna timu ikienda sehemu fulani haitoki. Ila wasiwasi wangu uko sehemu moja. Simba wamecheza game mbili ambazo zilikuwa tough sana. Wamecheza game ya kwanza hapa nyumbani wakasafiri, na inawezekana wachezaji baada ya kurudi tena wanaenda kukutana na game ya kesho, na nahisi sana uchovu kwa upande wa wachezaji.
Washapumzika bwana vya kutosha.
Kupumzika sio tatizo, angalia energy ambayo wameitumia kwenye michezo miwili. Alafu anaenda kukutana na mtu ambaye yupo hapa hapa tu.
Sasa hapo ndo tutakuja pale ikitokea Robertinho akaja na kikosi chake kile kile ambacho watu wamekizoea, utasikia timu haina rotation. Lakini ikifanyika rotation alafu ikawa backfire. Kwa nini huyo alitolewa? Kwa nini huyo kuanza?
Alizungumza Gamondi kwenye game dhidi ya Ihefu, alisema kocha akifanya rotation ikifanya vizuri wanakuita genius na ikikubackfire wanakutukana, lakini naamini hiyo ni moja kati ya risk ambayo mwalimu inabidi willing to take
Yeah.
Aichukue ya.
kwa kuhakikisha, kwa sababu wanaamini ligi, mimi naamini huwa ni marathon, sio sprint. Kwa hiyo kuna muda inabidi rotation ifanyike, na naamini wachezaji ambao hata kama watafanya rotation na kama atacheza Mwenda sijui wakina nani, naamini they are capable kucheza dhidi ya Ihefu kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo through and through kwenye misimu zaidi ya mitatu.
Dhidi ya Ihefu, okay.
Kwa hiyo yote
Gamondi alisema hivyo hivyo pia.
yeah, ndio maana nimesema hiyo ni risk ambayo inatakiwa uwe willing kuitake kama mwalimu wa mpira wa miguu.
Akaenda kutana na Ihefu. Yeah. Yeah.
Rotation ni muhimu.
Yeah.
Unajua nikwambie kitu kimoja, unaikumbuka ile Simba iliyoenda pre-season Dubai ya wiki moja, na nikazungumza kabisa hali ya Dubai na Tanzania vitu viwili tofauti. Inawezekana ikaanza kuathiri wachezaji kwa namna moja ama nyingine. Simba wamerudi mchezo wao kwanza dhidi ya Dodoma, mechi ilikuwa tough sana. Mechi ya pili ikawa ni dhidi ya Kagera, ile ambayo Moses Phiri akaumia. Kwa hiyo inawezekana safari nazo zikawa ni athari pia kwa upande wa wachezaji. Tulimsikia hata kocha wa Mashujaa naye pia alikuwa analalamika, wameenda wamecheza mechi, wametoka Kigoma mpaka Tanga, wakatoka Tanga wamekuja tena mpaka huku, mechi ya mwisho wameenda wamepigwa goli 3. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mazingira ya kusafiri nao pia alikuwa anaenda kuathiri wachezaji kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Mwanaspoti ameandika Robertinho aandaa surprise Simba, aielezea ishu yake na Kibu ilivyo. Lakini wamesema pia na mtasema sana. Yanga full mziki, Singida yafunga booster, macho yote kwa Tchakei Aziz Ki. Lakini Mkude ataka bilioni 1. Okay, sawa. Lakini vile vile Coastal gari limewaka, Zahera nje. Ndio taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ambazo zinatutamatishia kwenye gia yetu ya kwanza leo hii. Moja kwa moja basi tunaenda kuangalia ambayo yamejiri kwenye gia nambari 2, tukiangalia zaidi taarifa za kimataifa. Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiendelea bado kuzungumzia kimichezo ukiwa na mimi Justa Juma Shabani pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Marafiale.
Petro hawezi kukaa hapa leo siku kama leo.
Haiwezekani.
Tunaendelea kutazama ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti Champion pamoja na Mwanaspoti, kurasa za nyuma za kimichezo, lakini bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Win kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Huu ni wakati wako wa wewe kuamua kuondoka na gari, kuondoka na simu. Kuna gari aina mbili, kuna Toyota IST kuna Nissan Dualis. Unaamuaje kuondoka na hivi vitu? Ni wewe ambapo utaamua kuitumia 500 yako uzuri kabisa kucheza mchezo wote wa kasino kwa spini moja kwa tiketi shilingi 500, basi utakuwa umeingia kwenye draw ya kushindania hizi zawadi, ambapo kila siku mshindi anatoka, kila siku iendayo kwa Mungu mshindi anatoka, na majira ya saa 4 asubuhi ndipo mshindi huyu huwa anatangazwa kwenye website ya PMBet. Endelea kujiunga, ambapo website ni www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja basi tuangalie ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Champion Mwanaspoti hili wameandika hivi: anarudi, anarudi, ikawekwa hapo bonge la logo katikati Manchester United, alafu katikati ikapigwa ile U-turn, yes, alafu akawekwa Erik ten
U-turn.
Huyu mlikuwa hampendi au?
Hag, akawekwa mimi huyu hata mimi nina shida naye gani?
Eh?
Kwa hiyo arudi tu.
Miguuni.
Arudi tu sasa, kama maisha yenyewe ndio unafikiri utafanya
Yani kwamba harudi kwa sababu aliopo mbovu. Hapana. Yani anakuja kuwa kama mbadala wa huyu ambaye aliokuwepo, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia michuano ya AFCON hapa ambapo itaanza kulindima kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa kwanza hapo mwakani. Kwa hiyo atasafiri pia aenda akaungane na timu yake ya taifa.
ambapo Onana atabidi aje kushiriki.
Kwa hiyo United wapo pia mbioni kuanza kufikiria namna gani wanaweza kumrejesha tena David De Gea kama anaweza akakubali pia hiyo ofa, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho najaribu kukifikiria, kama msimu uliopita mpaka yeye mwenyewe mechi ya mwisho hakuna mazungumzo yote ambayo yalikuwa yamefanyika na uongozi wa klabu yake. Leo hii tena waweze wamhitaji tena, na kiona ni kitu ambacho kitakuwa kigumu, lakini De Gea bado ni sehemu ya wachezaji ambao wamekuwa na mapenzi na klabu ya Manchester United.
Disrespect kubwa sana bwana.
Hata kwa kipindi ambacho yuko nje na mpira, kuna baadhi ya mechi za Manchester United za timu za wanawake unamuona anaenda kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kuangalia.
Anaonekana ya
Kwa hiyo inawezekana kuna huo mpango ambao tayari ameshahusishwa na yeye mwenyewe, inawezekana pia amemwambia kwamba yuko tayari kuweza kurejea.
kocha sasa, manager Erik ten Hag.
Yeah. Na
Hivi itakuwa ni suggestion yake kwa nani De Gea kurejea kwenye kikosi?
no doubt na kuna mchezaji wa
Lakini yeye ndio alikuwa anashindikiza kwamba hamuhitaji kumtumia.
unajua unajua kuna
Kuna muda alikuwa anamkingia kifua. Yaani issue ni ilikuwa ni bodi.
Anamkingia kifua mbele ya watu, lakini
Yaani ninachokiona tatizo ilikuwa ni bodi na David De Gea. Ile alikuwa anaamini kwamba De Gea bado ni golikipa mzuri.
yani
Kama ukitaka save nyingi unamchukua De Gea, ila mkitaka kuchezea mpira utamchukua Onana.
kitu pekee kilichomuondoa De Gea Manchester United ni uwezo wake mdogo wa kutumia miguu yake, lakini there's no doubt kwenye quality aliyokuwa nayo kama golikipa, na jukumu namba moja ama jukumu mama la golikipa ni kuzuia michomo, yani kuchezea mpira wa miguu hiyo inakuja baadaye baada ya kuzuia michomo.
kwenye mikono.
Na kuna kitu Erik ten Hag wiki kama moja iliyopita alimshauri Andre Onana, alisema mimi ningetamani kumuona Onana anaweka mambo sawa Manchester United kabla hajaenda kwenye timu ya yani kuliko kwenda kucheza timu yake AFCON, kuliko kurejea katika timu ya Cameroon kucheza michuano ya AFCON. Anatamani kumuona Onana anabaki, yani timu yake Cameroon inashiriki AFCON, aachane nao kwanza, kwa sababu kuna hili wimbi baya ambao alianza nao Manchester United, lakini katika hizi mechi mbili tatu inaonekana kumeanza kuwa na hope.
Yaani aachane nayo kwanza.
Sasa anaogopa kama Onana ataondoka, ile rhythm itapotea. Unajua confidence is all about rhythm, yani leo imetokea ukafanya tena kesho bora, kesho yake bora, kuna muda inakuwa okay, sasa mimi tayari ni bora. Anaogopa hiyo rhythm inaweza ikabadilika, lakini inaonekana Onana mguu nje mguu ndani. Ndio maana unaona Manchester United wako tayari kumpa David De Gea mkataba wa muda mfupi, sio kwamba anamrudisha mazima, ni mkataba wa muda mfupi. Ndio maana mchezaji wa zamani wa Liverpool Glenn Johnson anasema ningekuwa mimi nisingekubali ofa hiyo, kwa sababu it's a very huge disrespect, kwa sababu walimpa mkataba mara ya kwanza wenye pesa kiasi fulani, wakaja wakauvuta wakampa wenye pesa ndogo, tena wenye pesa ndogo wakaja wakauchukua wakaambia hatuna mahitaji na wewe.
Yeah. Yep.
Sasa David De Gea amedumu Manchester United kwa zaidi ya misimu 10. Mapenzi yake anaweza kumfanya yeye arejee au ni bado atastick kuendelea kucheza golf na watoto wake akiwa nyumbani.
Sawa bwana Champion, pia taarifa yao kubwa iliyokuja ni hiyo hiyo ya wameandika De Gea narudi Man United, ndio taarifa kubwa walioiandika hapa. Lakini mama afichua mapenzi ya Mbappe kwa Milan. Okay. Sakho kufukuzwa Montpellier kwa kumpiga kocha.
Hii gazeti ndio limeandika hivi. Lakini beki Liverpool afanyiwa upasuaji. Beki Liverpool afanyiwa upasuaji.
Hivi umekiona kile kikosi kinachotrend cha Manchester United baada ya kuonyesha kwamba anamhitaji David De Gea? Kuna kikosi kimetolewa kwamba Manchester United inahitaji basi irejeshe wachezaji wake baadhi ili kama inataka kwenda kufanya bora. Wameweka wakina Damian, wameweka wakina Rojo, wameweka Smalling, wamemweka John Evans, wameweka Lingard, Ronaldo, Lukaku. Yaani kwamba United kama amefikia hii hatua hii basi warudishe tu wachezaji wote ambao hawashai kupita United, kama anaweza kumrudisha David De Gea. Na hii imeleta maswali. Bayindir, kipa namba 2 wa Manchester United, is he good enough?
Yeah.
Kama okay, sawa tumekusajili kama namba 2. Sasa nafasi ya yeye kucheza itakiwa ndio hii hapa ya Onana baada ya kuondoka.
Yeye nafasi yake iko wapi sasa?
Sasa kama wewe ambao nafasi yake inatakiwa iwepo ndio ya kushine sasa hivi, hatukuamini kiasi kwamba inabidi tumrejeshe mtu ambaye tayari mkataba ulikuwa umeisha. Inaleta maswali makubwa tena kwenye usajili wa Manchester United.
Kuna majeruhi pia shehe.
Walikuwa capable. Kuna wakina Bishop wapo chini kule. Kuna Vitek, kuna Heaton, kuna makipa, Man U ina makipa zaidi ya 6.
Sasa kwa nini ucheze kamari Kwa nini ucheze kamari wakati ukimchukua De Gea hata akiumia kuna mwingine ndo ambaye kama namba 2 anaweza akaja pale.
Sasa pale Man U mpaka sasa hivi ina magolikipa watano.
Sasa wa nini kama bado unahitaji kurudisha wengine?
Bado De Gea tena arejee.
Man U pia inashiriki michuano mingi, si ndio?
Ndio.
Wana Champions League, wana ligi. Kwa nadhani
Inaweza ikatumia wachezaji makipa wote watano. Inaweza katumia okay, kila kipa akawa na tournament yake. Na hao watano wanatosha.
inawezekana pia. Lazima upate mwenye quality zaidi.
Sawa bwana, sisi tunamaliza hivi Sports Gear. Mimi napatikana Instagram kiandika Mjusta Julius Juma Shaban.
Juma_Shaban 95.
Asam_Remo.
Sawa, pia mtatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kujiunga na PMBet kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo, kwani hapa sasa hivi Makonda atakuwepo kwa sana kwenye PMTV, lakini vile vile yake michezo ndio amelala hapa, burudani pia wakina Gigimani wale wakina Masepeto hapa ndio nyumbani
Hivi
Hapa hapa.
lakini kwenye kubeti pale, mfate Singida, mpe magoli mawili kupitia PMBet.
kwao pia.
Unaondoka na hela. Hela inakupa.
Sawa.
Singida.
Mfate Singida, weka na magoli mawili.
Muksina amekukata jicho moja hilo. Sawa, basi tutakutana Jumatatu hapa. Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.